Wakulu, wakulu. Shida yenu nini?
Mganga, sisi tuko na shida hapa.
Shida gani?
Dada yangu hapa, jana tulikuwa tumekaa nyumbani tu vizuri. Ghafla majini katutokea. Na ilipotutokea nikashangaa, kwani shida ni nini? Na majini ilisema hivi, nataka sister yangu ajiunge na mkuu wao, yaani akuwe mpenzi wa mkuu wao wa majini. Sasa mimi nimeona hii haiwezekani. Sasa nimemleta sister yangu hapa, mganga utusaidie.
Hiyo shida ndogo kwangu. Ngoja kwanza niulize wakulu. Wakulu, kuna tatizo hapa. Wajibu. Nifanye nini? Wakulu. Wakulu nawasaidia. Ndio, nafanya kazi zenyu. Sawa wakulu. Wakulu wamesema niwape dawa, lakini ile jini ni kubwa, lina nguvu sana, lakini wakulu watapambana. Sawa, nawapa dawa.
Toka mwembeni natoka kwa jaji natoka muti.
Sasa nawapa dawa. Sawa, dawa ndio hii.
Umeanza kuingilia kazi ya mkuu, na mkuu ametutuma tukue na tunakuwa saa hii.
Muue nani? Mimi. Mimi. Sasa leo ndio siku yenu ya mwisho. Nyinyi tutoto tudogo tudogo mnataka kupigana mimi. Mimi. Wacha niwaonyeshe. Niliwaambia nyinyi ni kitu kidogo kwangu. Sasa nawatia kwenye chupa, mutaishi hapo milele. Hapo ndio makao yenu. Mtakaa hapo. Wacha niweke hapa. Nyinyi ndio sapa yangu. Leo nashiba.
Nimekuja kukuambia, nakwambia leo tunaenda kwa mganga huko chini. Sasa tumefika huko, tukamwelezea hizo mashida zenye mganga nazo, akatupatia madawa lakini hazioni kazi zinafanya kazi. Sasa nilikuwa nataka tuone kama nisaidie.
Mimi niko na beshte fulani hivi anaitwa John. Na ni rafiki yangu anza kusaidia kupeleka kwa bishop. Na huyo bishop anaitwa Bishop Dante. Tunaweza panga leo twende huko. Bei gani?
Sawa.
Wako wapi?
Nimewatia kwenye chupa. Na hata pia wewe nakutia kwenye chupa. Ai. Wakulu.
Chris, nimewaita hapa kwa sababu wanachama wenzetu wameuawa, na hiki kimetokea kwa sababu hatuna nguvu za kutosha. Kwa hivyo nawaamrisheni, na hii ni amri, mwende mkaniletee kafara ya watu watatu sasa hivi. Tumeelewana?
Ndio, mkuu.
Potea. Mmekamilisha?
Ndio, mkuu.
Kazi nzuri. Kazi nzuri. Yeyukeni.
Mchungaji, nilikuwa nimeleta wanao hapa hivi. Waliniambia wako na shida kadha wa kadha.
Mmekuwa mnakuja nyumbani. Mi kuna pahali penye nilikuwa nafaa niende. Kuna mkutano wa wachungaji iko kule chini.
Toka mbele, toka Toka mbele.
Sasa huko ndio nilikuwa naenda. Sasa hata hapa tunaweza tukamalizia tu shida zenu hapa.
Naomba mkajieleze shida.
Mimi nataka unisaidie. Tulikuwa tumeenda kwa mganga akatupatia dawa lakini haikufanya kazi. Sasa nilikuwa nataka uniombe.
Kwa sasa niko na haraka, so siwezi nikawaombea hapa kwa barabara. Na huyu juu naona huyu ndio mnajuana na yeye, atawaleta huko kwangu, alafu huko ndio tutakuwa na ibada yote itaendelea huko. Sawa?
Sawa. Mchungaji.
Tukiendelea, asifiwe.
Mchungaji, Tutaendelea.
Tutakutana huko alafu tuwaombee.
Amekuwa anakuja bana, akapenduka hivi.
Ako
Ako hapo pahali anakuja.
Ako hapo mbele.
Nyuma hapo nimemuona bana, wewe.
Ndio huyo bana akaingia huko. Yenyewe dada kuna mafuta bana.
Bana.
Yenyewe uko nayo.
Tulieni hii story. Sikike huyu jamaa ataona. Sasa fanya hivi. Ona. Nyinyi ya kwa anapiga simu. Alafu nyinyi mkuje tu pole pole kinyuma tu. Na
Sasa
unatoka mbio. Sisi tutakutania tuko mbele. Mimi najua vile nitawapata.
Sawa.
Sawa.
Kuja kuambia kwa story.
Story gani? Hebu niambie.
Hey. Ile siku tulikuwa tunatembea na tukakutana na majini. We, na wakapotea na Melissa.
Yaani mko tu kama mimi. Ile siku nienda kwa msitu.
Yeah.
Nikakutana, unajua sasa tulikuwa tumeenda kwa mganga.
Yeah.
Kuna vitu fulani tulikuwa tumeenda kufanya huko. Kuna watu walitokelezea hapo, tulikimbia. Sijui ilikuwa majini ama ilikuwa nini. Sijui hata.
Kama ni majini pia sisi wanatokelezea.
Sasa
Sijui sana. Hata sijui anakaaje.
Sasa unajua mimi umenipea simu na unajua niko na mpango wa kuwakamata. Sasa kama umenipea simu yangu na unajua tu mimi vizuri, waambie warudishe simu yangu.
Sawa, naenda kuwatafuta niwaambie warudishe simu. Nikipata nakuletea.
Sawa, lakini waambie tu mimi naye sikwangi mtu mzuri. Wamenipea simu lakini mimi ni mbaya.
Lakini usifanye hivyo.
Haya, waambie.
Sawa.
Sawa.
Rada kwani gani?
Hapa bana si kuzuri bana. Nimeibiwa simu sasa na majamaa.
Ati umeibiwa nini?
Walai, wameniibia simu, nilikuwa natembea nikitokea huko hivi na kuja bana.
Wamekuibia nini?
Simu.
Tenje imeenda.
Tenje yangu wameniibia, wametoka nayo.
Unasema ni tenje imeenda.
Tenje imeenda walai.
Wewe, acha jokes bro.
Yaani
Nani ameiba? Nani ameiba?
Kuna vijana wameiba hivi watatu walikuwa wamevaa tu.
Ah, wamevaaje?
Rasta rasta hivi wamevaa mangepa, imeangalia kando kando na makoti.
Oh, wanasema hivi vijana vya miraa huko.
Walai, sasa
Ah, hiyo ni kidogo bana. Si ungeniambia mapema bana, niko na plan. Plan ni hivi. Muangalie, muone hawa watoto si wanatembeanga jioni jioni.
Yeah.
Sasa jioni tutaingia kwa msitu tukiwa uchi.
Walai.
Eh, tukikuwa uchi. Inabidi tukue uchi tu kwa usiku. Unajua wanaogopanga watu wako uchi. Sasa tutakuwa uchi usiku na tunawatokea tu hivi. Eh, umeona? Tunawatokea hivi na tunauliza simu iko wapi. Si wanaishingi hapo juu kwa miraa hapo juu.
Eh, nimeona hapo mahali.
Umeona sasa? Sasa tutangojea tu usiku usiku hivi tunatokea na tunachukua simu. Umecheki?
Walai bro, umesema.
Umeona sasa hiyo form?
Hapo hiyo form iko fiti.
Sasa tuende hivi sasa tukuleko.
Sawa.
Bro bana.